Wa makosa ya jinai DCI imeahidi kutoa zawadi kubwa ya pesa kwa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa Collins Jumaisi Khalusha, mtuhumiwa wa mauaji mfululizo aliyetoroka kutoka mikononi mwa polisi siku ya Jumanne, Agasti 20 mwaka 2024. DCI inasisitiza kwamba taarifa sahihi kuhusu mahali alipo Khalusha zitazawadiwa fedha na inatoa wito kwa umma kutoa taarifa ambazo zitasaidia kukamatwa kwake. Serikali ya Kenya mnamo Julai 16 mwaka 2024 ilimkamata Collins Khalusha mwenye umri wa miaka 29 ikimtuhumu kuhusika na mauaji ya kikatili ya watu 42 ambao miili yao ilipatikana kwenye dampo karibu na kituo cha polisi huko Kware, kaunti ya Nairobi nchini Kenya. Polisi walidai kwamba Collins amekiri kuhusika na mauaji hayo na kwamba watu wote 42 aliowaua ni wanawake na wa kwanza kumuua alikuwa mkewe. DCI imeeleza njia kadhaa za kutoa taarifa kwa siri ikiwa ni pamoja na kupiga simu kwa nambari za dharura za polisi kama 911 yani 911, 999 999 au 112 112 au kwa kwenda kituo cha polisi kilicho karibu. Khalusha ni mmoja wa wahalifu 13 wanaotafutwa na maafisa wa polisi baada ya kutoroka kwa msaada wa ndani kutoka kituo cha polisi cha Gigiri. Hadi hivi sasa, maafisa wawili waliokuwa katika doria wakati Collins na wenzie wakitoroka wametiwa mbaroni, mmoja akiwa ni mlinzi wa seli na mwingine akiwa ni afisa wa doria. Wanafanyiwa uchunguzi kwa tuhuma za kusaidia watuhumiwa hawa kutoroka. Mmoja wa watuhumiwa aliyekamatwa kwa makosa ya udanganyifu na kuwekwa katika mahabusu za kituo cha polisi Gigiri amewaambia wachunguzi kwamba watuhumiwa hawakutoroka kwa kukata waya. Amewaambia wachunguzi kwamba watuhumiwa hawakutoroka kwa kukata waya wa chuma kama ilivyokuwa imedhaniwa awali. Amesema kwamba baada ya kupewa pesa na raia wa Eritrea, maafisa hao walisema wanakwenda kantini. Kwa kuwa maafisa hao waliondoka, watuhumiwa 13 walipata fursa ya kutoka mahabusu na kuelekea gizani kusikojulikana. Basi kwa yule ambaye atawaona watuhumiwa hawa atazawadiwa pesa na DCI kama ilivyoelekeza.
The Bantu, The Bantu.